Maombi ni njia ambayo Mungu ametupa ili tuwasiliane naye. Kupitia maombi tunamshukuru Mungu, tunamwabudu, tunaomba msaada, tunatafuta mwongozo na tunawasilisha mahitaji yetu kwake. Lakini pamoja na umuhimu wa maombi, Wakristo wengi hukutana na changamoto kwa sababu wanafanya makosa fulani wanapoomba. Leo tutajifunza makosa 7 ambayo Wakristo wengi hufanya wanapoingia kwenye maombi, ili tuweze kujifunza kuomba kwa namna ambayo inampendeza Mungu. Na kosa la 7 ni kosa ambalo litakushangaza kabisa, maana limepelekea Wakristo wengi kutokujibiwa kuomba kwao na maombi yao kuzuiliwa na Mungu. Hivyo umepelekea Wakristo wengi kukata tamaa kabisa. Kwa hiyo usipange kabisa kukosa kujifunza hili kosa la 7. Ni kosa ambalo ukilitambua moja kwa moja utabadilisha mfumo wako wa maombi na maombi yako yatakuwa yanajibiwa haraka kabisa. Tuende kujifunza kabisa pamoja nami. Kama kabisa ni mara ya kwanza kufungua channel ya Jehova Media TV Online, moja kwa moja bonyeza kitu chekundu, yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Nawe hongera, sasa umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Tuende kujifunza makosa 7 ambayo Wakristo wengi wanafanya wanapokuwa wakiomba. Unaposoma Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 3, maandiko yanatuambia ya kwamba hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe unapoomba, ukiomba vibaya, anasema kwamba mwaomba vibaya. Kuomba vibaya unamaanisha kitu gani? Na anaposema kwamba mwaomba hampati, maana yake ni nini? Watu wapokei majibu moja kwa moja. Sasa leo kwenda kuangalia haya makosa ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafanya. Kosa la kwanza, kuomba bila imani. Moja ya makosa makubwa ni kuomba lakini moyo wako hauamini kwamba Mungu anaweza kujibu. Wengi wamejikuta wanaingia kwenye maombi kwa maneno, lakini ndani tayari wamekata tamaa. Biblia inatufundisha kwamba tunapomwomba Mungu lazima tuwe na imani. Maana anasema kwenye Yakobo 1:6, lakini aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Kumbe unapoomba bila imani, moja kwa moja ni ngumu sana, na ni kosa ambalo wengi wamekuwa wakifanya. Wanaomba kwa maneno, lakini ndani ya mioyo yao wamekata tamaa kabisa. Mungu anataka tumkaribie tukiwa na uhakika kwamba yeye anasikia na pia yeye anaweza kutenda haja za mioyo yetu. Kunapomkaribia Mungu, jua kwamba Mungu anaweza kufanya na Mungu atajibu haja ya moyo wako. Kosa la pili, kuomba bila kutubu dhambi. Wakati mwingine watu wanataka Mungu aweze kujibu maombi yao, lakini hawataki kuacha maisha ya dhambi. Dhambi inaweza kuzuia uhusiano wetu na Mungu. Ndio maana unaposoma Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kumbe Mungu yuko tayari kujibu maombi ya kila mmoja wetu, lakini anatuambia kwamba dhambi inazuia mlango wa Mungu kuweza kujibu pamoja nasi, kwa sababu dhambi ni kizuizi, na pia unapokuwa umefanya dhambi, moja kwa moja umejitenga mbali na Mungu. Kwa hiyo hapa agizo ni kwamba lazima ukumbuke kutubu dhambi zako ili uweze kuepuka kosa hili unapoingia kwenye maombi. Kabla ya kuomba mahitaji yetu mbele za Mungu, tunapaswa kuwa na moyo wa toba mbele za Mungu. Lazima uanze kwa kuangalia, je, naishi katika maisha ambayo yanampendeza Mungu? Kwa sababu unapoingia kwenye maombi huku bado una dhambi moyoni, moja kwa moja maombi yako yatakuwa ni kelele machoni pa Bwana. Kwa hiyo jifunze kuwa na moyo wenye toba unapoingia kwenye maombi. Bila moyo wenye toba ni ngumu sana kupokea majibu ya mahitaji yako, na kosa hili watu wengi wamekuwa wakifanya huku ndani ya moyo wake anajua kabisa anaishi maisha ambayo hampendezi Mungu, lakini naye bado anapiga magoti na kuweza kumwomba Mungu. Nikwambie, Mungu haangalii kupiga magoti kwako, bali Mungu anaangalia uhusiano wako yeye na yeye ndani ya moyo wako ukoje.
Kitu kikubwa ambacho Mungu anakiangalia, huwa anaangalia uhusiano wa ndani kati yako wewe mwombaji na yeye. Baada ya kuona kwamba uhusiano wako uko karibu naye, moja kwa moja Mungu huachilia majibu ndani ya maisha yako. Kosa la tatu, kuomba kwa tamaa zetu za binafsi. Mungu anaangalia kwamba watu wengi wanafanya kosa pale ambapo wanaingia kwenye maombi, kwa sababu baadhi ya watu huomba kwa ajili ya tamaa zao tu bila kuangalia mapenzi ya Mungu. Naposema kuomba kwa tamaa zetu, maana yake ni nini? Ni kuomba vitu ambavyo viko nje na mapenzi ya Mungu. Watu wengi wanataka Mungu afanye kile wanachokitaka wao badala ya wao kutafuta kile Mungu ambacho anakitaka. Siku zote jifunze kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu mwenyewe kipindi anaomba anasema kwamba mapenzi yako yatimizwe. Kwa jifunze kuachilia mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani ya maisha yako. Unapoanza kujifunza kuwa katika maombi yako na kujifunza kwamba nahitaji hapa mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa, moja kwa moja utaanza kupokea baraka, utaanza kuona Mungu ambavyo anajishughulisha sana na mambo yako, kwa sababu Mungu siku zote anahitaji afanye kile ambacho unaona ni sahihi kwenye maisha yako. Ndio maana anaposema kwenye Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 10 anasema ya kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kumbe ni kuomba kwanza mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Moja kwa moja, maombi mazuri si kusema Mungu nifanyie ninachokitaka, bali ni kusema Mungu, mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu. Jifunze kujisemesha siku zote kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yako. Utakapoanza kujisemesha maneno haya, moja kwa moja utaanza kuyakiri na kuyaamini. Ukianza kuishi kwenye msingi huu, utaanza kuona jinsi gani ambavyo Mungu ataanza kujishughulisha na maombi yako. Na maombi ambayo yanatanguliza mapenzi ya Mungu ni maombi ambayo yamekuwa na tija machoni pa Bwana, na ni maombi ambayo yanakuwa yakijibiwa haraka kabisa, kwa sababu utakuwa umeepuka kosa la kuomba kwa tamaa zako. Watu wengi wanaomba tu kwa tamaa zao ili waweze kuonekana watu ambao wameenda mbele zaidi, lakini yuko Mungu ambaye ameshikilia uhai wetu. Pia yuko Mungu ambaye alituumba kwa kusudi lake, ambaye anajua kwamba hapa duniani utafanya 1 2 3. Kwa hiyo jifunze kuachilia mapenzi yake yatimizwe juu ya maisha yako. Kujifunza kujisemesha binafsi kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani ya maisha yangu. Kosa la nne, kuomba bila kusamehe wengine. Watu wengine wanaomba huku mioyo yao imejaa chuki, hasira na kutokusamehe. Yesu alifundisha kwamba msamaha ni sehemu muhimu ya maisha ya maombi. Katika Marko ile sura ya 11 mstari wa 25 anasema kwamba nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ila Baba aliye mbinguni naye awasamehe makosa yenu. Moyo wa msamaha hufungua njia ya kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Na ili siku zote uwe na moyo ambao unafunguka kabisa, moyo ambao unapokea ushirika kutoka kwa Mungu, lazima ujifunze kuwa na moyo ambao unasamehe, kwa sababu moyo wa msamaha hufungua njia ya kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Kwa moyo ambao unasamehe moja kwa moja ni moyo ambao Mungu hutumia kwa ajili ya kutoa mafunzo yake, kwa ajili ya kutoa maonyo yake, kwa ajili ya kupitisha lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya maisha ya watu. Kosa la tano, kuomba kwa maneno mengi bila moyo. Naposema kuomba kwa maneno mengi bila moyo, namaanisha kitu gani? Wengi hudhani kuwa Mungu atasikia kwa sababu ya urefu wa maombi yao au maneno yao mengi, lakini Mungu huangalia moyo wa mtu anayeomba. Kumbe kunaposema kuomba bila moyo, namaanisha nini? Mungu anaangalia moyo wa mtu ambaye anaomba. Unaposoma kwenye Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 8, maandiko yanatuambia kwamba ninyi mkiomba msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao hudhani kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane nao, kwa maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Maombi si mashindano ya maneno mengi, bali ni mawasiliano ya kweli na Mungu. Moja kwa moja hapa inatufundisha kitu gani? Kwamba usiombe kwa kutamka tu usikiwe na watu, bali omba ukiwa ndani ya moyo wako kumeelekezwa kuwa kile ambacho unakiomba kinaendana na uhalisia wa maisha yako. Moja kwa moja utaanza kuziona baraka za Mungu zikimiminika ndani ya maisha yako. Kwa hiyo anaposema Kuomba kwa moyo haimaanishi kutoomba kwa sauti, bali utamke kile kitu ambacho kitakuwa kiko connected na moyo wako. Watu wengi wamejikuta wakitamka tu ili mradi wametamka, lakini mioyo yao iko mbali na kile kitu ambacho wanakitamka, kwa sababu wengi hufanya hivyo kama mataifa ambao wanarumbana, lakini Mungu ambacho anakiangalia, anaangalia ule moyo ambao unaomba, kwa sababu Mungu siku zote anaangalia moyo ambao unaomba na uweze kutimiza haja ya moyo huo, kwa sababu Mungu amesema kwamba yeye anajua tuyaombayo hata kabla hajatamka, lakini kwa kuwa ametuagiza ya kwamba tuje na hoja zenye nguvu na tusemezane naye tuweze kupokea haki yetu. Ndio maana tunachukua wajibu wa kusemezana na Mungu kwa njia ya maombi. Kosa la sita, kukosa uvumilivu katika maombi. Wakristo wengi hukata tamaa wanapoomba na hawapati majibu haraka, lakini Mungu hujibu kwa wakati wake. Ukijifunza kwenye Luka 18:1, akawaambia mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Yesu anasema kwamba kuchelewa kwa jibu Mungu sio kwamba amekataa maombi yako, bali endelea kumwamini Mungu na endelea kuwa na moyo wa uvumilivu. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Na kosa la saba ambalo wengi walikuwa wakilisubiri kwa hamu ili waweze kujifunza, waweze kubadili maombi yao na maombi yao yaweze kuwa maombi yenye tija, ni kosa hili la saba. Kosa la saba, kutokuwa na shukrani katika maombi. Watu wengi humwendea Mungu kwa mahitaji pekee, lakini hawamshukuru kwa yale aliyokwisha kuyafanya. Biblia inatufundisha kuambatanisha maombi na shukrani. Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 kuna vitu ambavyo Mungu pale anatuelekeza. Anasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Moyo wa shukrani unaonyesha kwamba tunamwamini Mungu hata kabla hatujaona jibu. Kwa hiyo unapokuwa na moyo wa shukrani, moja kwa moja Mungu anafanya hata yale mambo ambayo hujayaomba. Ukitaka kujifunza zaidi, jifunze kwa habari ya watu wale wenye ukoma. Angalia jinsi ambavyo Mungu aliwatakasa na ule ukoma ukawa unaondoka, akawaambia waende kujionyesha kwa makuhani. Walioenda, lakini yule mtu mmoja akawa amerudi na kwenda kumshukuru Mungu. Mungu anamuuliza, Yesu Kristo anamuuliza kwamba je, wale wengine kenda wako wapi? Si mlikuwa watu 10? Akasema kwa habari ya wale watu kenda mimi sijui, ila ninachokijua mimi Bwana umeniponya, nimekuja kukushukuru. Maandiko yanatuambia kwamba Bwana akamtakasa zaidi na yule mtu akapata kutakasika. Kwa hiyo maombi ya shukurani yanakufanya Mungu aweze kukutakasa zaidi, yanakufanya Mungu aweze kukuponya zaidi, yanakufanya Mungu aweze kutenda kadri ya maisha yako yanayohitaji. Moja kwa moja jifunze kuwa na moyo wa shukurani. Maombi yenye nguvu si yale tu yenye maneno mengi, bali ni yale ambayo yanatoka katika moyo unaomwamini Mungu, unaotubu, unaosamehe, unaofuata mapenzi yake. Kwa hiyo katika maisha yako jifunze kuomba kwa kumtanguliza Mungu. Jifunze kuomba kwa kujua kwamba moyo wangu umejawa na shukrani. Jifunze kumshukuru Mungu hata kwa kile kidogo ambacho Mungu amekifanya. Wewe unakiona ni kidogo, jifunze kuwa na moyo wa shukrani. Siku zote moyo wa shukrani ni moyo ambao Mungu anauhitaji ndani ya maisha ya watu. Ni moyo ambao Mungu anauhitaji kwenye maisha yetu ya kila siku. Anasema kwamba msijisumbue kwa neno lote, bali kwa kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Kwa lazima ujifunze hivi vitu vitatu: kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hiyo unapojifunza haya mambo matatu, ukajifunza kusali, ukajifunza kuomba pamoja na kushukuru. Ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu Kristo kwamba tufundishe namna ya kusali. Pamoja na hayo, Yesu aliwafundisha kwa habari ya maombi. Na kitu kingine Mungu ambacho aliwafundisha kupitia Yesu Kristo, aliwafundisha kwa habari ya shukrani. Kwa hivyo vitu vitatu ni nguzo muhimu sana kwenye maisha ya mwamini, ni nguzo muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo yote hapa duniani, ya kwamba kila mwanadamu ajifunze kwa habari ya kusali, ajifunze kwa habari ya kuomba, pia ajifunze kwa habari ya kushukuru.
Kwa sababu katika maisha yetu lazima tujiulize maswali kama haya. Je, ninaomba kwa imani? Je, nina moyo wa kusamehe? Je, natafuta mapenzi ya Mungu au tamaa zangu? Je, namshukuru Mungu ninapoomba? Unapoanza kujiuliza maswali kama haya, yataanza kupatia jibu jinsi gani ambavyo unamwendea Yesu Kristo. Na pia kwenye Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 anasema kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atasikia. Anasema kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukimwomba Mungu sawasawa na mapenzi yake, yeye atasikia. Kumbe Mungu tunapoomba kwenye mapenzi yake, Mungu anakuwa ni vyepesi sana kusikia, kwa sababu tumelai ndani ya kusudi lake. Kwa hiyo jifunze kuomba kwenye mapenzi ya Mungu. Na nikwambie ndugu mpendwa, usije ukaomba nje na mapenzi ya Mungu. Na kama kabisa umekuwa ukijiuliza na ukafanya makosa haya moja kwa moja, bado hujachelewa. Somo hili limekuja kwa wakati uweze kukua kwenye viwango vingine vya kiroho. Na pia unaweza kuweka imani na kuomba pamoja nami kwa kufuata maombi haya. Baba yetu Mungu ambaye unaweza mambo yote, tunakushukuru kwa kutufundisha kuhusu maombi. Tusaidie tusifanye makosa pindi tunapoingia kwenye maombi. Tujalie imani, moyo wa toba, msamaha na uvumilivu. Tufundishe kuomba sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikushukuru. Amen. Haya maombi yafanyike kweli ndani ya maisha yako. Mungu akujalie moyo wa toba. Mungu akujalie moyo wa kusamehe. Pia Mungu akujalie kuomba kulingana na mapenzi yake. Kama somo hili limekugusa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ujumbe huu kwa grupu moja au kwa mtu mmoja ambaye unampenda. Utakuwa umelitangaza neno la Mungu pamoja nami. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane tena kwenye somo linalofuata hapa ndani ya Jehova Media TV Online. Amen.